I think sijui kama utakubaliana na mimi, Subaru hatchback, Impreza hatchback. Hizi Impreza hatchback zenye cc 1400 na zenyewe zinanunuliwa sana.
Okay.
Nimeona watu wengi sana wananunua.
Lakini mimi naona zile pale, mimi kusema kweli nikiona Subaru yani naona bora iwe na turbo, unaona, kwa sababu Subaru imeonyesha jina lake kwamba hata ukiangalia toka zamani rally nini, unaona kabisa hii, unajua hii WX STI, unaona turbo charge nini, lakini ikiwa kimya hivi inaonekana kama bora ungeopt gari ambayo sawa unapenda performance.
Yeah. Yeah.
Subaru is an emblem ya performance, lakini ukishukua gari ya kimya kimya ni eco mode.
Performance, yeah. I make sense.
That makes sense yani.
Kweli,
Bora iwe hata kama hatchback, ndio hatchback sawa, lakini iwe turbocharged then at least yani, nayo pia ina save mafuta, hata kama engine ndogo zaidi, lakini ina save mafuta kidogo, unaona.
yeah. Yeah, I mean, true. Unachokisema ni kweli Subaru, yani purpose ya kununua Subaru bwana ni kwa sababu ya ile heritage yake.
Eh,
Kwamba Subaru ni gari ya performance, kwa hiyo ukiopt kununua Subaru unatakiwa opt Subaru ambayo ni na turbo, uboost, uifanyie some few mods, kimbia. Lakini hizi ambazo zipo quiet, hizi hatchback hizi ambazo mimi zaga chips kavu hazina turbo exactly.
yeah.
Still na zenyewe zina performance nzuri kwenye fuel consumption. Kama hiyo Impreza hatchback na cc 1400. Alafu ikiingia ndani ni kubwa, ina space ya kutosha nini, which is ni vitu ambavyo ni muhimu sana kwenye unavyokuwa unataka kupata gari ambayo haina consumption kubwa ya mafuta. Plus bei yake sio kubwa, milioni 13. Milioni 13.
Yeah, that's sio mbaya.
Ambapo here's the thing. Check this out. Kuna Subaru Impreza hatchback imekuja za mwaka 2013.
Okay.
Zinauzwa milioni 16.
Okay.
Ni vizuri bro. Ni vizuri sana. Mimi nimevipenda. Yaani for gari la mwaka 2013 kuuzwa milioni 10 na milioni 16. It's a bargain of the year. Na and I tell you, sawa, watu wakianza kuzinunua bei itapanda tena.
Yeah. Itapanda.
Kwa exactly.
Ushatoa consumer advice.
Sasa hivi ni muda wa kununua hizi gari guys. Subaru Impreza hatchback ya mwaka 2013 inapatikana sasa hivi kwa shilingi milioni 13, sorry, milioni 16.
Mbona sita?
16. Unaweza kufikiri ni nyingi, lakini believe me ni chache. Ili gari mwakani inaweza kaanza hata milioni 25. Ni dogo lakini it's very economical. Halini mafuta sana, ndani inabeba watu tano nini fresh. So buy it now. Sasa hivi ni muda wa kununua. Consumer advice. Yeah.
Ngoja TRA wasikie. Upandishe kodi.
Maana na TRA hawachezi mbali bro, hawachezi mbali TRA.
Yeah, hii ndo mostly the cars ambayo tunao kwenye list. Yeah.
So pretty much our time here is done, eh?
Yeah.
Pretty much next time tutaongelea nini bro? Au utani surprise kama leo.
And next time surprise to surprise.
Surprise.
Maana kuna mvua inakuja hii, kwa hiyo tunahitaji kuongea kitu ambacho kizito sana yani. Kitu kikubwa. Umeona?
Lakini mimi nikuulize swali moja bro, sawa?
Yeah.
Quick question. Una kilo ngapi?
Nimalize show.
Eh? Kwa sababu my point ni nini? Yaani ukisema unanunua gari dogo ambalo halina mafuta, it's pointless. It's pointless kwa sababu the minute ukikaa pale ume add more weight, yani weight utakao ongeza pale consumption inaenda mule mule tu.
Weight ratio.
It's best hata ungenunua V6. Anyway bro, thank you so much man.
Ipo njiani, ipo njiani.
Thank you so much. I mean, it's great being here.
Sana sana. Nashukuru sana kwa kuja.
It's great being here. Hii ni nini nakunywa hii bro?
Tajua baadaye ukianguka fresh. Asanteni sana.
Asante sana.